Utukufu, maana Mungu unastahili wewe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watu wako Mungu umetupa neema, umetushika kwa mkono wako Mungu, umetuingiza ng'ambo ya mwaka 2025 kwa neema Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ulitutetea Bwana kwenye vita Mungu, tulipoinama Mungu ulituinua, ulituepusha na hatari na ajali mbalimbali Mwokozi, hata mauti ambazo adui alizitega kwa siri, Bwana ulizifichua. Bwana umetusaidia Mungu, watu wameshuhudia kula na kunywa na kusaza vile ambavyo Mungu watetea kwenye shughuli zao za kila siku. Mkono wako umekuwa hodari kwetu Mungu kutuacha Bwana. Kwa jina la Yesu aliye hai, umetusaidia kuendelea kukuabudu Mungu hata siku ya kwanza Bwana mwaka tuko nyumbani mwako Mungu, tukiliinua jina lako Bwana. Tujalie neema yako Mungu, tupe mkate wa kushiba kama ulivyomwambia Elia kwamba kula mkate ushibe, kula mkate ushibe, kula chakula ushibe, kula neno ushibe, kwa maana safari ulionayo ni ndefu sana. Asante kwa shibe itoka kwa neno lako Mungu. Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu, amen. Amen. Kitabu cha Samueli wa mstari wa kwanza hata wa 20.
Amen. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20, maandiko yanasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani kwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie hayo yote uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mungu akubariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka tujifunze kitu kupitia huyu mwanamama ambaye jina lake limetajwa kuwa ni Hana, ambaye Biblia inasema hakuwa na mtoto kwa kuwa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Katika maandiko haya maneno Bwana alikuwa amemfunga tumbo yamerudiwa mara mbili. Kwa hiyo kwa hakika ule utasa wa Hana ni Bwana alikuwa amemfunga tumbo, si shetani, si mapepo, si nguvu za giza, si chochote. Lakini Biblia inasema Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana asifiwe. Bwana mwenyewe, Mungu wa majeshi, kwa sababu anazozijua yeye, alikuwa amemfunga Hana tumbo, lakini tumboni mwa Hana alikuwepo mtu mkubwa aitwaye Samueli aliyeiamua Israeli kwa miaka mingi kwa ushuhuda mkubwa, lakini Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hana alipita katika ugumu. Hana alipita katika msiba huo. Hana alipita katika teso, lakini aliyekuwa amemfunga tumbo ni Bwana mwenyewe. Bwana apewe sifa. Unajua, kama ingekuwa ni habari ya shetani, ni swala tu la kukemea mapepo, kuikemea roho ya utasa kwa jina la Yesu, alafu tumbo likafunguka, Hana akapata mwana. Lakini Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Unaweza ukajiuliza, ikiwa ni Bwana aliyemfunga tumbo, Hana afanye nini? Angeweza kuridhika kwamba inawezekana Bwana hajakusudia niwe na mtoto, kwa sababu ndiye aliyemfunga tumbo. Inawezekana ni Bwana. Kama ni Bwana, basi wacha nitulie, basi yaishe, nimekusudiwa kuwa tasa. Bwana amemfunga tumbo. Angeweza kuridhika akaacha, angeweza kutulia, kwa sababu ikiwa ndiye Bwana aliyemfunga tumbo, angeyaona mapenzi ya Mungu hayo akatulia, basi akazingoja siku zake za kumaliza maisha yake duniani, akatoka duniani bila Bwana. Lakini sikiliza, Hana alifanya jambo la ziada. Hana alifanya jitihada za ziada. Hana kuna mambo ambayo aliyafanya. Hana kuna juhudi alizoziweka. Hana kuna maombi aliyoyaomba mpaka Bwana mwenyewe aliyelifunga tumbo akalifungua. Sema amen. Usirizike kwenye hali unayopitia. Usirizike kwa kadiri unavyopita kwenye ugumu fulani, msogelee Bwana zaidi. Sema amen. Kwa kadiri unavyozidi kupita katika hali fulani, hali fulani ngumu, ugumu fulani, teso fulani, shida fulani, jaribu fulani, mambo hayo yakusogeze kwa Bwana zaidi kuliko mwanzo. Bwana asifiwe. Haijalishi ametoka kwa nani, haijalishi hata kama ni Bwana mwenyewe. Achilia mbali shetani, achilia mbali mapepo, achilia mbali nguvu za giza, achilia mbali ila za wanadamu, achilia mbali ila za shetani. Hata kama ni Bwana mwenyewe amefanya jambo, Bwana hajakuzuia kujenga hoja. Biblia inasema Mungu alisema kwa kinywa cha nabii Isaya ya kwamba njooni tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu mpate kupewa haki yenu. Bwana anaturuhusu kujenga hoja. Bwana anaturuhusu. Ukisoma hata kwenye Isaya 38 utapata habari za Hezekia. Hezekia na yeye aliambiwa na Bwana mwenyewe. Bwana alimtuma Isaya. Isaya ni miongoni Bwana akamwambia Isaya, nenda ukamwambie mfalme Hezekia ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, kufa atakufa wala ataishi. Agizo hilo lilitoka kwa Bwana, maneno hayo yalitoka kwa Bwana. Isaya anauchukua ujumbe wa Bwana kwenda kwa Hezekia kumwambia Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, kufa utakufa wala utaishi. Ni Bwana mwenyewe alimwagiza Isaya. Lakini unaweza kuona watakatifu waliotutangulia. Hezekia yeye hakuanza kutoa urithi kwa watoto wake. Alikuwa na mali nyingi Hezekia. Ingekuwa ni fursa kwake kwamba sasa, kwa kuwa ni neno la Bwana, ni agizo la Bwana kwa mkono wa nabii Isaya, sasa yatosha. Wewe mwanangu utachukua viwanja hivyo, na wewe utachukua farasi hao, na wewe punda utachukua hao, na wewe utachukua almasi na dhahabu. Hapana. Hezekia, Biblia yasema aliugeukia ukuta, akamwambia Bwana kumbuka. Hezekia akamkumbusha mambo kadha wa kadha ambayo hayajaainishwa. Inawezekana alimkumbusha Bwana kwa habari ya ibada alizofanya. Inawezekana alimkumbusha Bwana kwa ushuhudaji aliyofanya. Alimkumbusha Bwana kwa dhabihu alizozitoa. Alimkumbusha Bwana, alimkumbusha Bwana, akamwambia Bwana kumbuka, Bwana kumbuka, Bwana kumbuka, kumbuka na hili, kumbuka na lile, Bwana kumbuka, Bwana kumbuka. Zile hoja zilikuwa na nguvu, wapendwa. Wakati Isaya ametoa ujumbe kwa Hezekia akaondoka, na Hezekia hali ameugeukia ukuta, mbingu za Bwana zikafunguka. Bwana akasikia hoja za Hezekia ya kwamba ni hoja zenye nguvu, ni matamko ya imani, ni matamko ya mtu mwenye imani, ni matamko yenye nguvu mbele za Bwana. Bwana akamwambia Isaya, geuka tena mwendee mtu wangu, geuka tena mwendee Hezekia, kamwambie kufa hautakufa sasa, na zaidi ya hayo nimekuongezea miaka 15 ya kuishi, nimekuongezea miaka mingine ya kuishi, nimekuongezea umri mwingine wa kuishi. Sikiliza watu wa Mungu, unapopita kwenye lolote, achilia mbali mapepo, achilia mbali nguvu za giza, achilia mbali jeshi la pepo wabaya kati ya ulimwengu wa roho. Hata kama ni Bwana amefanya jambo kwenye maisha yako, sema na Bwana, jenga hoja, mkumbushe Bwana, Bwana atafanya jambo. Bwana apewe sifa. Ukiona mtu anafanya kitu kwa Bwana, wacha aendelee kutenda. Ukimwona mtu anaomba, wacha aendelee kuomba. Ukimwona mtu anamwabudu Mungu siku kwa siku, wacha aabudu. Ukimwona mtu anamtolea Bwana, wacha atoe. Ukimwona mtu anaenda kushuhudia huku na huku akifanya kazi ya Bwana, nataka nikwambie, katikati ya nyakati, katikati ya majira, hayo ayatendayo, hayo ayatendayo yatakuwa ukumbusho mbele za Bwana, na Bwana haikosi, atafanya jambo kwenye maisha yake. Sema amen. Nataka tunapouanza mwaka, Bwana mwambie hayo uyafanyayo, hayo uyatendayo kwa jina la Bwana, katikati ya majira nyakati, yatakuwa msaada kwa wanao, yatakuwa msaada kwa mume wako, yatakuwa msaada kwa mkeo, yatakuwa msaada kwa walezi wako, yatakuwa msaada kazini kwako, yatakuwa msaada kwenye huduma, yatakuwa msaada, yatakuwa msaada, yatakuwa msaada. Yanaweza yakakutoa hata mautini. Ndivyo yalivyomtoa Sura ya 9 kuanzia mstari wa 36 zipo habari za Dorcas. Alikuwa anatenda huduma kwa Bwana, akishona makanzu kwa ajili ya wajane, akiwahudumia wajane. Nguvu zake aliziwekeza, akatoa sadaka nyingi kuwahudumia. Katikati ya wakati Dorcas akafa. Hezekia yeye alikuwa na fursa ya kumkumbusha Bwana, maana anaishi. Dorcas yeye sasa amekufa, lakini kuna utumishi aliufanya kwa ajili ya Bwana. Dorcas sasa haishi tena, lakini kuna utumishi aliufanya kwa ajili la Bwana. Waliosalia wakaziangalia kazi, wakamlilia Mungu, wakamkumbusha Bwana kwa habari ya utumishi wa Dorcas. Ashukuriwe Mungu. Kwenye kijiji cha jirani Petro alikuwa akifanya huduma huko, wakamwambia Petro aje, naye Petro akafanya hima, akawakuta wale wajane wakionyesha sadaka walizozitoa Dorcas, wakionyesha kazi, wakionyesha utumishi, wakamwambia, mtu wa Mungu tusaidie. Petro alimwombea Dorcas, Dorcas akafufuka tena, akaendelea kupiga mzigo. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Unaweza ukajiuliza jambo, kama Dorcas angekuwa ni mzembe, kama Dorcas alikuwa na kitu akifanya kwa Bwana, kama Dorcas angekuwa na kitu akifanya kwenye mwili wa Kristo, angefufuka ili waje? Angefufuka ili waje? Bila shaka asingefufuka, lakini ashukuriwe Mungu, Dorcas alikuwa na jambo la kusema, kusemewa na watu walioliona. Kazi zake zilinena, huduma zake zilizungumza, sadaka zake zilizungumza, utumishi wake ulinena, na Dorcas akatoka mautini. Bwana apewe sifa. Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie, unapoanza mwaka uwe na kitu akifanya kwa bidii kwa ajili ya Bwana. Uwe na huduma unaitenda kwa bidii kwa ajili ya Bwana. Hata ukipita kwenye ugumu, ugumu huo usikutoe kwa Bwana. Hata ukipita kwenye msiba, msiba huo usikutoe kwa Bwana. Hata ukipita kwenye teso, hilo teso lisikutoe kwa Bwana. Hata ukipita kwenye majaribu, hayo majaribu yasikutoe kwa Bwana, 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 yasikutoe kwa Bwana. Msogelee Bwana zaidi utashinda, msogelee Bwana zaidi utashinda. Sema amen. Ilionekana njozi mara mbili inaonekana. Watu wapo kwenye darasa wanafanya mtihani, si wanafunzi, ni watu wa Mungu, wadogo kwa wakubwa. Mara mbili watu wako darasani wanafanya mtihani. Mimi sio mtafsiri sana wa njozi na ndoto, lakini hata ujapopita kwenye mtihani, kazi zako zitazungumza, matendo yako yatanena, uliyotenda kwa Bwana atazungumza, na huo mtihani utaushinda, na Bwana atakuvusha, na Bwana atakutetea. Ndicho kitu alichokifanya Elikana. Elikana alikuwa hana mtoto, na lile tumbo alikuwa amelifunga Bwana mwenyewe, si shetani, si mapepo, si nguvu za giza, alilifunga Bwana mwenyewe. Lakini sikiliza aliyofanya Hana. Biblia inasema Hana aliendelea kukwea mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka kule Shilo ili amwabudu Bwana na kumtolea dhabihu. Aliendelea Alienda Shilo. Shilo ni mahali ambapo walimwabudu Bwana kabla ya ujenzi wa hekalu la Sulemani. Eneo pekee, eneo famous ambalo Israeli walienda kuabudu liliitwa Shilo. Kwa hiyo walienda kuabudu hapo, na kwa kadiri Hana alivyoliona teso lake, akaendelea kukwea, akienda hekaluni akimwabudu Bwana na kumtolea dhabihu. Biblia inasema pia alikaza kumwomba Bwana. Biblia inasema alidumu kuomba, alidumu kuomba. Kwa kadiri ukipita kwenye shida, endelea kuomba, ongeza viwango vyako vya maombi, ongeza viwango vyako vya kufunga, ongeza viwango vyako vya kutafuta uso wa Bwana. Biblia inasema, mtunga Zaburi anasema katika Isaya 118 mstari wa 5, katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akanitikia, akaniinua, akaniketisha mahali panapo nafasi. Watu wote ambao walipita kwenye shida walimwita Bwana. Hana aliendelea kumwita Bwana. Hana hakuacha kumwita Bwana. Hana alisemwa, Hana alidharauliwa, Hana alibezwa, alifika hatua kiasi cha kulia sana na kushindwa kula chakula. Sikiliza, inawezekana jaribu likakufikisha kwenye kiwango cha kutoka chakula. Haina shida, haina shida. Kuna jaribu linakuja linamwazisha mtu kiasi kwamba anashindwa kulala, anakosa usingizi, anapita kwenye teso kiasi ya kwamba anaona chakula kwamba si kitu. Chakula kipo, chakula kipo, lakini amepita kwenye mtihani, amepita kwenye jaribu, amepita kwenye teso, anaona chakula si kitu. Hana muda wa kuzungumza na mume, hana muda wa kuzungumza na watoto, hana muda wa kuzungumza na mke, hana muda wa kuzungumza na rafiki. Nini? Analo jaribu. Nini? Analo teso. Nataka nikwambie hayo yapo kwa muda, yanapita tu, yanapita hayo. Ukikaza kumpenda Bwana, ukikaza kumwabudu Bwana na kumtolea Bwana dhabihu na kukaza maombi, ndivyo alivyotenda Hana, ndivyo alivyotenda Hana. Hayo alibaki kuwa historia. Sikiliza, kama Hana angefanya uzembe, kama Hana angekata tamaa, sikiliza, mtu jasiri Samueli asingezaliwa, Samueli asingezaliwa, Samueli asingezaliwa, Samueli asingezaliwa. Alikuwepo mtu mkubwa tumboni mwa Hana, alikuwepo mwamuzi mkuu ndani ya tumbo la Hana. Hana alitambua hilo, akamwendea Bwana akasema, pamoja na haya sitaacha kuabudu, sitaacha kumtolea Bwana, sitaacha maombi. Aliendelea kuomba, aliendelea kuomba, alikaza kuomba, alidumu kuomba, aliongeza viwango vyake. Sikiliza, ujapopita kwenye ugumu, the only solution ni kumkaribia Bwana zaidi, ni kuongeza viwango vyako kwa Bwana zaidi. Hata wakibeza watu, hata wakisema watu, hata wakiwangaisha watu, lakini nini suluhisho? Ongeza viwango vyako kwa Bwana zaidi, viwango vya kumtolea Bwana zaidi, viwango vya ibada zaidi, viwango vya utumishi zaidi, viwango vya maombi zaidi. Mtafute Bwana tena na tena, usogelee uso wa Bwana, usogelee uso wa Bwana. Nenda madhabahuni pa Bwana, nenda kwenye baraza la Bwana, mahali pa siri pa Bwana, kwenye mlima wa Bwana mtakatifu. Msogelee Bwana zaidi. Yumkini Bwana atakutana haja yako, Yumkini Bwana atasema na wewe, yumkini Bwana atakupa jibu lako katikati ya majira, katikati ya nyakati, Bwana ataleta jibu lako. Tumbo la Hana lililofungwa lilifunguka. Biblia yasema ikawa baada ya mambo hayo, ikawa baada ya teso hiyo, ikawa baada ya majaribu hayo, ikawa baada ya shida hiyo, Elikana akamjua mke wake Hana, naye Bwana akamwitikia, naye Bwana akamjibu, naye Bwana akamtetea, naye Bwana akamjalia kuchukua mimba. Na wakati ulipowadia, Hana akamzaa mwana aitwaye Samueli, akisema, kwa kuwa huyu nimempata kwa Bwana. Wakati uliowadia, Hana alipata mtoto wa kiume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa, ni kwa kuwa, ni kwa kuwa nimempata kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biashara iliyo tasa ikifika utimilifu wa wakati, hiyo biashara itazaa. Utaita jina Ebeneza ukisema, kwa kuwa Bwana amenitetea, Bwana ni msaada wangu. Hiyo kazi iliyofungwa itafunguka. Utaipa jina kwamba Bwana ni nguvu zangu, kwa kuwa ameifungua kazi yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana ni mwema. Utafika utimilifu wa wakati, yaliyofungwa yatafunguka, yaliyofungwa yatafunguka, na Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako. Kila atakayesikia masikio atamwasha, kila atakayesikia. Imepita miaka kidogo, mtu mmoja akanishuhudia kwamba ndugu yake binti mwenye miaka 51 alituaga, anaitwa Ngabo. Akasema kuna ndugu yangu Mwanza, mpendwa katika Bwana, miaka 51 amepata mchumba, tunaenda kuhudhuria harusi yake. Wewe una miaka mingapi na kukata tamaa? Wewe una miaka mingapi? Mimi sisemi ufike huko, lakini nataka nikwambie kuna watu ambao wanamngoja Bwana, wanamngoja Bwana. Usianze kujiumbia mambo ambayo hayapo, kwamba kwa jinsi ninavyojiona siwezi kupata mme. Hapana, hayo ni mawazo yako. Futa mawazo hayo kwa jina la Bwana. Yupo Bwana awezaye, yupo Mungu awezaye, yupo Mungu awezaye. Alisema Mama Devota, alisema ya kwamba imetosha wasio na waume wapate waume. Juzi imetosha wasio na wake wapate wake, wasio na waume. Liaminini neno la Bwana. Bwana anaweza kufanya mambo yote. Shida ni pale ambapo unafika hatua unamwekea Bwana mipaka, unamwekea Bwana vizuizi. Yaani wakati watu wanakuombea wewe ulishaweka beria, muujiza unapitia wapi? Akili yako ilishakwambia mimi siwezi kuolewa, ila watu wanakuombea. Utangoja sana. Ondoa hiyo vikwazo, ondoa vizuizi. Ni Bwana anatuwazia mawazo mema, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Bwana anakuwazia mawazo mema binti, Bwana anakuwazia mawazo mema kijana, Bwana anakuwazia mawazo mema baba, anakuwazia mawazo mema mama, anakuwazia, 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 anakuwazia mawazo mema. Haijalishi watu wanaonaje, haijalishi jambo linaonekanaje. Sikiliza, kwa Bwana hakuna jambo lisilowezekana. Bwana aweza kufanya mambo yote, wala makusudi yake hayawezi kuzuilika. Sema amen, sema amen. Achana na mawazo yasiyotokana na imani.
Unamwangalia mtoto wako unasema, kwa jinsi ninavyomwona mtoto huyu, huyu hawezi kufika mbali, huyu ni akufeli, hata alama zake darasani ni shahidi ya kwamba huyu hawezi. Sikiliza, hayo ni mawazo yako, hayo ni mawazo yako. Hana kuwaza hivyo, hana kufikiri hivyo. Alichokijua nitamwendea Bwana, alichokijua nitamwabudu Bwana, alichokijua nitamtolea Bwana dhabihu. Alienda viwango vya mbali zaidi, akamwekea Bwana nadhiri akisema, ee Bwana, ikiwa wewe Bwana wa majeshi utamkumbuka mjakazi wako ukampa mtoto wa kiume, ndipo huyo mtoto nitamtoa madhabahuni pako, na wembe hautaingia kichwani mwake, akutumikie milele. Alienda viwango vya mbali sana, akamwekea Bwana nadhiri, akamwambia Bwana, unikumbuke Bwana. Akuacha kumwandama Bwana, alimwendea Bwana. Ijapo kweli Penina alimbeza, ijapo kweli Penina alimcheka, yumkini watoto wa Penina walimdharau, wakamdhihaki. Anatoka ibadani anakuja nyumbani, Penina watoto wake wanamdhihaki ya kwamba wewe umetoka Shilo kumwabudu Bwana, yako wapi? Mbona huna mtoto? Anatoka kumtolea Bwana dhabihu, anarudi nyumbani, Penina anasema yako wapi? Umemtolea Bwana dhabihu, yu wapi mtoto? Wapo wapi wana? Anatoka huko wanambeza. Akamwandama Bwana, akakwea mwaka kwa mwaka. Alifika kiwango ambacho jaribu likapita hata kwa kuhani wake. Wakati amekuja kanisani, kuhani Eli akiwa amekaa kwenye kiti chake, akamwona Hana anaomba, maneno ya kutamka yatoki tena, ni midomo tu inawewesuka, amezama katika roho. Kuhani anamwambia, utakuwa mlevi mpaka lini? Naiona midomo yako ni mfano wa mtu alikunywa kileo, unalewaje asubuhi kama hii? Jaribu likapita kwa kuhani wake, likapita kwa mchungaji. Lakini sikiliza, pamoja na yale maneno, aliendelea kunyenyekea kwa kuhani, akamwambia, bwana wangu, usimdhania kwamba ni mwanamke aliyelewa. Mimi ni mwanamke mwenye teso niliyeumimina moyo wangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu likapita kwa kuhani wake. Sikiliza, waheshimu makuhani, hata akikwambia neno gumu isikupe shida. Utamwona Hana anazidi kunyenyekea na kushuka na kunena kwa unyenyekevu kwa mchungaji wake, kwa kuhani. Sikiliza, kuhani akamwambia, sasa inuka uende na Bwana akujalie kama unavyoomba. Neno la kuhani lilitimia. Alimwambia, inuka mwanangu, inuka mama, nenda, Bwana akujalie hicho unachokiomba. Na kweli ulipofika utimilifu wa wakati, neno la kuhani Eli likatimia. Hana akapata mtoto, akamwita jina lake Samueli, akisema kwa kuwa nalimuomba kwa Bwana. Bwana apewe sifa.
Kwa mke wako yanaweza katoka kwa mmeo, yanaweza katoka kwa yeyote.
Ikiwa umehakiki ya kwamba ile ulitendalo latoka kwa Bwana, usikate tamaa. Muda mchache uliopita mwaka jana, nilisikia kumfuatia mtu fulani. Kuna mwanafunzi wetu mmoja alikuwa haonekani tangu kufunga shule, haonekani miezi kadhaa, hatujui kulikoni, tunapanga madawati. Nimeenda kule na mkuu wa shule, tulimkuta mtoto ni Hajiwezi, wazazi wake nao hawajiwezi, wala si Mkristo familia yao. Walichokijua ni kwenda kwa waganga. Hata siku nilichoenda mkuu wa shule walikuwa na appointment ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Wameshaka kusako kana miezi ya kamekonda, uji kidogo kwa shida. Wakati nawaza nifanye nini pale, nikashuhudiwa nimlete nyumbani kwangu. Hawezi kutembea. Nikashuhudiwa nimlete, kila kitu amaliza kitandani, hawezi kabisa. Nikazungumza na wazazi, lengo niwaondolee wazo wa kumpeleka kwa mganga, lakini nimnusuru, maana mambo mengine alihitaji maombi, mambo mengine ya utabibu. Nikamleta nyumbani. Kwa kweli, niwe mkweli, nilibaki peke yangu kwa mtoto huyu, hakuna aliyetaka kumkaribia. Akichafua mavazi nafua mwenyewe. Nikamfanyia maombi. Wazazi walishakata tamaa, lakini hazma yangu nitimize kile ambacho Bwana ameniambia. Na jambo la kushangaza sana ni wakati mimi namhudumia, kijana mmoja wakasikia chuo kikuu cha Dar es Salaam akaonyeshwa kwenye ndoto, mke wangu amepata mtoto mwingine, na akamtaja jina. Akanipigia, mratibu, kwani toka tumeachana mke wako ni mjamzito? Nimeota ana mtoto mwingine, jina lake ni fulani. Jina linalotajwa ni la yule mtoto. Nikajua huyu Bwana amemfanya kuwa sehemu ya familia yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi walishavunjika moyo, lakini nikasema nitakitimiza kile ambacho ninakisikia moyoni mwangu, ninakisikia kwa Bwana. Haijalishi mke analikubali, haijalishi watu walikubali, lakini wacha nikitimiza hiki ambacho ninakisikia kwa Bwana. Nisije nikapata huzuni nikisikia mtoto amefariki, itakuwa huzuni kubwa. Nikiacha hiki ninachokisikia ndani, alafu tusikie mtoto amefariki, twende kutoa rambirambi kwa mtoto wetu, nitasikia huzuni, maana ningekuwa nimezuia kila ambacho nimekisikia kwa Bwana. Ashukuriwe Mungu, alimfungua yule mtoto, ana nguvu sasa, anakimbia kawaida. Hata tulipomleta kwa wazazi wake wanashangaa, maneno ya kushukuru hayatoshi, maana mtoto wao ameruka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Katikati ya mjana kati, usiache kufanya jambo kwa ajili ya Bwana, lile ambalo unalitenda, hata kama watu hawakuelewi leo, watakuelewa kesho. Hawakuelewi wiki hii, wiki ijayo watakuelewa. Hawakuelewi mwezi huu, mwezi ujao watakuelewa. Hawakuelewi mwaka huu, mwaka ujao watakuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimemwona Bwana baada ya lile tendo, nimemwona Bwana akifungulia mlango kiwango ambacho hata mimi sikudhani. Nitakushuhudia siku nyingine mambo ambayo Bwana amenitendea, lakini nikwambie, endelea kufanya jambo kwa ajili ya Bwana. Fanya jambo kwa ajili ya Bwana. Ndivyo alivyotenda Hana. Haijalishi, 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 fanya jambo kwa ajili ya Bwana. Hilo unalolifanya litakuwa nguvu yako kesho, nakwambia. Hilo unalolifanya litakuwa nafasi yako ya kujenga hoja kwa Bwana. Ukiingiliwa na Bwana litakuwa nguvu yako. Usiache kutenda matendo mema, usiache kumwandama Bwana. Kuna mambo ambayo atayatenda Bwana maishani mwako. Ndivyo Hana alivyotenda, akamwandama Bwana. Ngumu namna hiyo, msogelee Bwana zaidi. Ongeza viwango vyako vya kufunga, ongeza viwango vyako vya kuomba, ongeza viwango vyako vya kutoa. Nataka nikwambie, kama unataka umuone Bwana kikawaida kawaida, fanya mambo Mwaka jana, namna yako kama ulivyokuwa mwaka jana, maisha yako kama ulivyokuwa mwaka jana, kwa maana umeridhika na ile hali ya mwaka jana. Nataka nikwambie mwaka huu tena zaidi ya mwaka jana, mwaka huu tena zaidi ya mwaka juzi, mwaka huu tena zaidi, tena zaidi, tena zaidi, tena zaidi. Na Mungu wa Israeli awe upande wako. Tenda mambo ambayo hujawahi kuyatenda. Ondoa vikwazo, ondoa vikwazo, ondoa vikwazo, songa mbele. Vile vikwazo ulivyoviweka, vivuka vikwazo hivyo, tenda zaidi. Inawezekana kuna vikwazo ambavyo vinakufanya usimwone Bwana kwa viwango vingine. Hivyo vikwazo vinazuia neema yako. Unasema hapana, yule mtu alinikosea, simuhitaji kwenye maisha yangu, nimemwekea beria kwa miaka ya kutosha. Sikiliza, hivi ndivyo na Bwana atakuwa mbali na wewe. Ondoa vikwazo, tenda tendo la ziada, ondoa vikwazo. Lile ambalo hujawahi kulijaribu, lijaribu tena. Lile ambalo hujawahi kulitenda, litende tena. Huyu binti Hana, Biblia inasema akadumu kwenye kuomba, akadumu, hakuacha, aliongeza viwango, akaingia hekaluni, akaumimina moyo wake kwa Bwana. Mungu wa Israeli akamjalia mtoto. Usimame. Na Mungu wa Israeli akamjalia mtoto, akamwita jina lake Samueli, akisema, ni kwa kuwa nimempata kwa Bwana, ni kwa kuwa nimempata kwa Bwana. Tutamwabudu Mungu kidogo, alafu hebu sema kitu kwa Bwana. Mwambie Bwana akutetee zaidi, mwambie Bwana akuinue zaidi. Usirizike na yale ya mwaka jana kusema niliomba, hapana, haitoshi. Usirizike na yale ya mwaka jana zaidi.
Bwana
Haijalishi hilo jambo linalopita, hilo haijalishi, aidha ni la kupita kwenye mkono wa Bwana au mkono wa adui. Ukiendelea kumsogelea Bwana, ukiendelea kuomba, ukiendelea kuomba, ndio utajua hili la kukemea limetoka kwa Ibilisi. Ukimsogelea Bwana utajua hili hapa limetoka kwa Bwana. Hata Rebeka mke wa Isaka, wakati hana mtoto, walienda kumuuliza Bwana, walienda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia Isaka, huyu mke wako ana mapata tumboni mwake, mataifa mawili yako tumboni mwake, kabila mbili za watu ziko tumboni mwake, na kabila moja litakuwa hodari kuliko wa pili. Alienda kumuuliza Bwana. Unapozidi kumsogelea Bwana, ndio utajua ya kwamba jambo hili ni ila za shetani, jambo hili ni Bwana mwenyewe, jambo hili ni ila za wanadamu, jambo hili utajua. Utajuaje? Unapomsogelea Bwana, ongeza viwango vya kuomba, ongeza viwango vya kutafuta uso wa Bwana, ongeza viwango vya kusongea madhabahuni pa Bwana, ongeza viwango. Nenda mahali pa siri pa Bwana, nenda kwenye baraza la Bwana, nenda kwenye mlima mtakatifu wa Bwana, nenda kwa Bwana. Kwenye baraza la Bwana utaisikia sauti ya Bwana. Kwenye mahali pa Bwana pasiri utamsikia kwa Bwana, naye atakwambia jambo, songa nalo hilo. Nina kuabudu, nina kuabudu, nina kuabudu, oh, nina kuabudu, nina kuabudu, nina. Nina kuabudu, Vingine ramoseke yomoseke rikoteseke yondomoseke rikonemoteseke yomoseke, mpaka viwango vingine, mpaka hatua nyingine, mpaka kiwango kingine, kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana akutoa hapo ulipo, usirizike na hapo ulipo kusema nimefanya vya kutosha, kiwango hiki kinatosha. Hapana, Bwana akuinue zaidi, akupe mtaji mkubwa zaidi, akupe pesa zaidi, akupe neema zaidi. Rikoseke yomoseke, akupe neema zaidi. Kama ni mwanafunzi, akupe maarifa zaidi, uelewa zaidi, uelewa zaidi, uelewa zaidi. Kama ni mtumishi, akupe neema zaidi, atupe neema Bwana, atuondolee vikwazo, atuondolee ngome, vile vizingiti vya kutuzuia tusimwone Bwana, vile vikwazo vya kutuzuia tusimwone Bwana, vikaondoke, viondoke, viondoke, viondoke kwa jina la Yesu. Ninaondoa vikwazo, ninaondoa vikwazo, ninaondoa vizingiti, ninaondoa giza kwenye ulimwengu wa roho, naondoa vikwazo, naangusha ngome, naangusha ngome, ngome za wadui, ngome za ibilisi katika anga, katika ardhi, naondoa ngome, napiga wachawi, napiga wachawi, yeyote mwenye nia mbaya na kanisa hili namleta mbele zako, haijalishi ni nani mwenye nia mbaya na huduma mahali hapa, mwenye nia mbaya na wamama mahali hapa, mwenye nia mbaya na wababa mahali hapa, mwenye nia mbaya na watoto, mwenye nia mbaya na vijana, kwa jina la Yesu aliye hai, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto popote alipo mbaya wa kanisa hili, kwa jina la Yesu aliye hai. Rakoseke yondolomoseke, rakoseke yondolomoseke. Nasimama kinyume na kila uadui, nasimama kinyume na nguvu za giza zinazodhoofisha watu wa Mungu mahali hapa. Naondoa vikwazo, napiga ngome, napiga ngome, napiga ngome, ngome za ibilisi, napiga ngome, napiga ngome, ngome za magonjwa, ngome za mateso, ngome za ujinga, ngome za umasikini, napiga ngome, napiga ngome, napiga ngome, ngome za mafarakano, napiga ngome, napiga ngome, napiga ngome, ngome za adui ninaziangusha kwa damu ya Yesu. Kati ya mianzo ya mwaka, kati ya mwanzo wa mwaka, naondoa kila upinzani kwenye ulimwengu wa roho, naondoa kila upinzani kwenye ulimwengu wa roho, kila maneno yasiyofaa yaliyotamkwa kinyume na kazi ya Mungu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Naangusha ngome, ngome za adui, ngome za ibilisi ninaziangusha, ngome za magonjwa, mateso ya kila namna, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila vikwazo vinavyozuia watu